Mambo vipi mtazamaji wa UTV, ni kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani, nami ni Sauda Hussein. Leo tumepata bahati ya kuja kutembelewa na Salome Kitomari ambaye ni mwandishi mwandamizi, lakini vile vile ni mhariri wa gazeti la Nipashe na ni mwandishi mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika tasnia ya uandishi wa habari, na mengi sana ameyafanya katika kazi hii. Na kabla hatujaanza mahojiano naye, tuangalie kwanza kwa muhtasari kuhusiana na wasifu wake.
Salome Kitomari ni mhariri wa habari katika gazeti la Nipashe na mkuu wa kitengo cha kidigitali. Ana uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika taaluma ya uandishi wa habari, akiwa ameanza kama mwandishi wa kujitegemea, yani correspondent, kisha msaidizi wa bureau chief na kuwa bureau chief na mwandishi mwandamizi, na sasa ni mhariri. Katika safari yake ya taaluma ameshika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Kilimanjaro, makamu mwenyekiti na mjumbe wa bodi ya chama cha waandishi wa mazingira Tanzania JET, pamoja na mwenyekiti wa taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISATAN tawi la Tanzania. Salome ni mshindi wa tuzo 12 za umahiri wa uandishi wa habari EJAT katika vipengele tofauti kama vile habari za utalii na uhifadhi, uchunguzi na masuala ya watu wenye mahitaji maalum. Mwaka 2018 aliibuka mshindi wa jumla wa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT, tuzo yenye heshima kubwa zaidi katika sekta ya habari nchini Tanzania. Mojawapo ya kazi zake zilizokuwa na athari kubwa ni uchunguzi uliosababisha mabadiliko ya kikokotoo cha pensheni, ambapo kanuni na sheria za hifadhi ya jamii zilibadilishwa na kiwango kikaongezwa kutoka asilimia 25 hadi 33. Kwa sasa Salome ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili ya mawasiliano kwa umma katika chuo kikuu cha St. Augustine Sauti. Pia anashikilia shahada ya mawasiliano kwa umma kutoka chuo kikuu cha Tumaini, Dar es Salaam. Amehudhuria mikutano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Amekuwa akiripoti habari za bunge tangu mwaka 2009 na uchaguzi mkuu tangu mwaka 2005. Aidha, mwaka 2016 aliripoti mchakato wa kura za maoni katika uchaguzi mkuu wa Marekani pamoja na mkutano wa 32 wa wakuu wa nchi za Afrika. Vilevile ameshiriki katika mafunzo mengi ya uongozi na uandishi wa habari ndani na nje ya nchi. Kupitia uzoefu na mafunzo aliyopata, Salome amekuwa ni menta anayewasaidia waandishi chipukizi na mabinti wanaoingia katika taaluma ya uandishi wa habari. Kwa ujumla, Salome Kitomari ni taswira ya umahiri, mstari wa mbele katika tasnia ya habari na kielelezo cha bidii na kujitolea katika kazi ya uandishi wa habari nchini Tanzania na nje ya mipaka yake.
Naam, huo ni wasifu wa Bi Salome Kitomari ambaye tuko naye hapa. Tutakwenda kuzungumza mengi sana ambayo pia hujayasikia hapo katika wasifu wake. Karibu sana. Za kwako?
Asante. Njema.
Nimefurahi pia kuwa na wewe hapa.
Nimefurahi pia.
Ni uzoefu wa zaidi ya miaka 21. Ni muda kidogo. Kwa ufupi kwa safari yako ya kuwa mwandishi wa habari.
Asante. Mi safari yangu imeanzia chini kabisa na huwa sionagi aibu kushare hiyo safari yangu kwa sababu naamini kwa kushare huko au kuzungumza kutasaidia ambaye anaona kwamba yuko chini hawezi kusogea mpaka juu. Mimi nimeanzia kabisa baada ya kumaliza tu sekondari. Maisha hayakuwa mazuri sana nyumbani, kwa hiyo na matokeo pia hayakuwa mazuri sana. Kwa hiyo baada ya kumaliza kidato cha nne, basi nikaja Dar es Salaam, dadangu akanipeleka DSJ, nikasoma cheti cha uandishi wa habari. Kwa hiyo baada ya kumaliza cheti cha uandishi wa habari pale, katika kujitafuta nikasema nitajitafutia wapi? Sina mjomba, sina shangazi, hebu ngoja nirudi kule Kilimanjaro, hata gharama za kujiendesha ziko chini. Na tangu mwanzo mimi nilitaka kuaminika kwa kazi yangu na nilitaka kufahamika kwa kazi yangu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa baada ya pale nikafanya, baada ya mwaka mmoja nikaona kuna nafasi PST. Kuna mwandishi alikuwa PST wakati huo, kampuni ya The Guardian Limited tuna kitengo cha PST. Kwa hiyo akahamishwa akapelekwa Arusha. Alipopelekwa Arusha nikamuuliza, hivi nikitaka kujiunga PST nafanya nini? Akaniambia inabidi ukaombe. Kwa hiyo nikafunga safari kutoka Dar es Salaam, Moshi nikaja Dar es Salaam. Nikaenda Guardian pale nikabisha hodi, jamani naombeni nikawaandikie, mimi ni mwandishi na uthibitisho wangu ni huu, cutting zangu kutoka gazeti la Uhuru hizi hapa. Nimeandika Uhuru takriban miaka 2.
Ulikuwa unakata vile vipande vyako.
Nikakata vile viambatanisho nikabeba na CV yangu na barua yangu ya maombi mwenyewe.
Oh.
Nikaenda pale nikakubaliwa. Nikaenda baada ya muda kidogo nikatafuta pia na Sauti ya Injili. Nikasema kuna redio inaitwa Radio Sauti ya Injili pale Moshi. Nikasema hiki kipato hakitoshi, hebu ngoja niongeze na kingine tena. Kwa hiyo nikawa ripota wa Sauti ya Injili. Huku ni correspondent wa PST, huku ni ripota wa Sauti ya Injili. Nikaanza kuripoti nalipwa kwa story kwa mwezi sikosi kiasi fulani cha fedha, na mimi maisha nakwenda nikijazilishia na zile za PST. Mambo mazuri kabisa.
Kwa hapo ulikuwa hujaajiriwa, unafanya kwenye kwa hiyo unalazimika, unakubalika kufanya kokote.
Sijaajiriwa. Ni correspondent. Yes, kwa wakati huo ilikuwa inakubalika, nilifanya redio na wakati huo print. Baada ya muda kampuni ikaamua kuniajiri, kampuni ya The Guardian Limited, wakaniajiri mwaka 2006.
Ni safari, ni kipengele, mtu anaweza kaona ni rahisi lakini sio rahisi kama hivyo ulivyokuwa ukihadithia. Ni changamoto gani ambazo zinamkumba mtoto wa kike ama msichana akiwa kwenye harakati za kutafuta kipato ama kazi kwenye uandishi wa habari?
Changamoto ni nyingi. Kwanza ni kukubalika kwa jamii. Miaka ambayo nakwambia miaka 20 iliyopita, hata mtazamo dhidi ya mwanamke hasa kwenye uandishi wa habari tofauti na sasa hivi. Kwanza wakati huo kuonekana kwamba unakwenda kwenye jamii, kuna jamii nyingine mpaka leo hii mwandishi wa habari huwezi kwenda mwanamke ukafanya mahojiano. Zipo jamii za kifugaji za aina hiyo ambazo mimi kule Kilimanjaro zipo, nimekutana nazo sana. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo, lakini changamoto ya pili ni usumbufu unaopata. Utapata usumbufu kwenye unaofanya nao kazi, kwa maana kwamba waandishi wa habari wanaokuzunguka wenzako, lakini una top wale wanaokusimamia, lakini pia kuna vyanzo vya habari ambavyo unakutana navyo. Vipo vyanzo vya habari vinatumia nafasi hiyo kama namna ya kukulaghai, kama binti ambaye bado ni mdogo ndio unajitafuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta saa nyingine unakutana na vikwazo vinakurudisha nyuma, lakini nafikiri mimi mwenyewe tangu zamani nimekuwa na ile tunasema ni namna ya kuyaishi hayo mazingira, namna gani utumie mbinu tofauti tofauti uyaishi hayo mazingira ili uendelee kuwepo. Lakini changamoto nyingine ni ile umeandika story, chanzo kimeichukulia tofauti. Nitatoa mfano. Kuna wilaya moja mkoa wa Kilimanjaro, nilikwenda kwenye ziara ya huyo kiongozi wa hiyo wilaya. Tukiwa kwenye ile ziara, tukaenda kwenye shule tukakuta wanafunzi wanasoma chini ya mti. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikaona hii ni story. Kwa hiyo nikahoji pale watu nini, nikaja nikaandika story ya kina kuonyesha shida ya vyumba vya madarasa na miundombinu kwa ujumla na watoto wanavyosoma kwa shida. Yule kiongozi alitoa maelekezo nisikanyage kwenye ile wilaya. Yaani nisifike kabisa kwenye ile wilaya, na akiniona ametangaza mimi ni adui yake. Kwa hiyo unaona changamoto kama hizo. Kueleweka pia kwenye familia ni ngumu, kwamba kazi ya uandishi wa habari haina muda wakati mwingine. Unajua muda wa kuingia, muda wa kutoka hujui. Unajua kwamba leo nimeondoka nimeenda kwenye ziara A, lakini muda wa kurudi hizo utarudi saa 8 usiku, utarudi usiku wa manane au usirudi kabisa.
Au usirudi kabisa.
Sasa hayo mazingira kueleweka ni magumu, na sio kueleweka tu, pia hata namna ya kulea familia ni changamoto. Nakumbuka nimejifungua mtoto wangu wa kwanza, yani nimetoka kwenye kazi siku hiyo, hata sielewi wakati huo ndio bado binti mdogo. Baadaye usiku naumwa, nimetoka kwenye kazi na nimeandika story, na siku hiyo hiyo nikajifungua mtoto wangu wa pili.
What?
Ninakumbuka najifungua mtoto wa pili mwenyewe, nimetoka kwenye kazi nimekuja nimeenda KCMC kujifungua mtoto wangu wa pili. Sasa inatokea kwamba umejifungua watoto bado ni wadogo, unaenda kazini kwa mujibu wa sheria natakiwa ikifika saa 6 niende nyumbani. Lakini kazi ya uandishi haiko hivyo ya mkoani, kwamba nasafiri naenda wilaya fulani kwenda kufanya kazi, nimeenda kwenye mkutano fulani, haujaisha, hujarudi, hujaandika story, hujafanya nini. Kwa unakuta yale mahitaji ni mazito kama mama mchanga kwa wakati huo yanakuelemea kabisa.
Kabisa, na inahitaji moyo. Nakumbuka moja ya watu ambao walikuwa wakipigania kelele lazima tupate hizo ithibati kwa sababu tutambulike na tuheshimike. Wewe ni mmoja wapo. Umelipokeaje na unaonaje hali inapoendelea?
Mimi nimelipokea kwa furaha kwa sababu tutaheshimika. Ilifikia mahali kazi yetu haiheshimiki wala kuthaminika, kwamba yoyote tu kwa sababu sasa hivi ya teknolojia yote anaweza kuandika chochote popote alipo, kwa sababu tu ana simu, ana internet, akahesabiwa ni mwandishi wa habari. Na huyo mtu akitenda kosa huko, tukahesabiwa wote waandishi wa habari tumetenda hilo kosa.
Na mbaya zaidi tunahesabiwa wote ambao tumeipambania taaluma kwa maana ya kusoma. Kusoma, mimi nazungumzia uandishi wa habari ambao nimesomea, kwa maana nimesoma cheti, nimesoma diploma, nimesoma degree ya kwanza na hapa namaliza degree ya pili. Alafu leo hii kirahisi kabisa, yani unalinganishwa na mtu ambaye hajasomea hiyo taaluma. Kwa mimi naona imekuja kwa wakati mzuri, inatuheshimisha na tutafanya kazi kitaaluma, kwamba na mimi sasa hivi nikienda mahali nitaheshimiwa kwa taaluma yangu, sio kwa sababu nyie waandishi wa habari kama kitu cha ziada sana, kitu ambacho huwa kilikuwa kinanikera, kama ambavyo mhasibu anathaminiwa na taaluma yake, kama ambavyo daktari anathaminiwa. Kwa nini mwandishi wa habari nisithaminiwe? Kwa nini mwandishi wa habari nisionekane kwamba naweza kutoa mchango wenye thamani na ukaleta matokeo? Na kazi zetu zimeleta matokeo sana kwenye jamii yetu.
Namna gani umeona waandishi ama uandishi kwa nchi ambazo ulizotembelea na mikutano ambayo uliwahi kuhudhuria ya kimataifa ukilinganisha na uandishi wa Tanzania?
Uandishi unatofautiana kwa kadri ya mabara utakayotembelea. Mathalani ukitembelea tuseme bara la Ulaya, uandishi wake ni tofauti na ukakutana, ingawa misingi ya uandishi ni ile ile. Ukatembelea na Amerika, ukatembelea na Asia, ukaja na Afrika ni tofauti. Ukiangalia wenzetu ambao sasa hivi wanavyofanya uandishi, unafanyika uandishi katika muundo ambao ni wa kiwango cha juu. Kiwango cha juu maana yake ni nini? Tuko kwenye kipindi cha mabadiliko ya kiteknolojia, kwamba lolote ambalo linatokea wenzetu haraka utafiti umeshafanyika, umeleta matokeo, na katika media nyingi wana vitengo vya utafiti. Kwa matokeo ya utafiti yale wanayafanyia kazi ambayo yanafanywa na media zao. Wakiyafanyia kazi, na maana wanakwenda kwenye mabadiliko. Ndio sababu yalipotokea mabadiliko haya ya kuwa na digital, kuwa na social platform kwenye vyombo vyetu ambavyo ni traditional, sio kitu cha ajabu, na unaona haraka. Nakumbuka nilienda kwenye mkutano wa FAO, shirika la chakula ulimwenguni, yes, Italy. Nikakuta eneo ambalo waandishi wa social wa digital wametengewa eneo kubwa kabisa. Wakati huku kwetu bado sana. Kwa ukifika pale wa digital wako live muda ule. Kwa hiyo nilipenda nikaona kumbe wenzetu wako mbali, wanakimbia wakati huo sisi huku tunatembea. Ukiangalia Afrika na yenyewe imebadilika, imegawanyika. Kuna maeneo ambayo yana uandishi unaofanana na sisi, mazingira ya kuendana kama na sisi, na kuna ambayo yamekwenda kweli. Mfano ukiangalia Kenya, Kenya wamekimbia kweli kwenye masuala ya uandishi wa habari. Hata ukihudhuria mikutano yao ukisikia mambo ambayo yanajadiliwa unaona wow, yani taaluma hapa ina think mbali na wanaziona fursa. Na ndio sababu wao wameweza kutengeneza fedha kwa haraka kwenye digital kuliko ambavyo sisi tunafanya. Na sio kwamba eti sisi kule hatufanyi chochote, hapana. Mtu anaweza akasema anatuponda kwa sababu amepata fursa ya kwenda huko, kwa anaona hao wanafanya vizuri. No, no, no. Na sisi kuna ya kwetu tunayafanya, ingawa tunatakiwa bado tufike mbali ili tuwe na uandishi wa habari kweli unaoendana na mabadiliko ya sasa hivi.
Na mtazamaji, huyo ni Salome Kitomari, bado tuko naye hapa. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Nikusihi tafadhali usiondoke. Naam, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi, bado tuko na Salome Kitomari hapa. Tuendelea kuzungumza naye kuhusiana na safari ya maisha yake, lakini pia kazi yake ya uandishi wa habari. Moja kati ya mambo ambayo mko ukipigania ni kuhakikisha kwamba wanawake katika vyombo vya habari wanafikia nafasi za juu, maana ya wahariri kama wewe ambavyo uko. Unaiona hiyo imetokea ama bado tuna safari kubwa ya kufanya?
Mimi naiona inatokea kwa sababu leo hii mimi ni mhariri, mpaka nafikia hapa basi ina maana inatokea. Na hiyo ni kwamba wanawake kipindi cha nyuma ilikuwa tuna ile tabia ya kuridhika kwamba mimi nimeshasoma certificate yangu, kama ni uandishi nafanya basi, nataka nini tena? Hatujiongezei thamani. Kwa siku hizi tunajiongezea thamani, na sio wanawake tu, wanawake na wanaume. Na zamani ilikuwa ukiingia kwenye chumba cha habari ni dunia ya wanaume. Dunia ya wanaume kwa nini? Unakuta katika zile nafasi kubwa za maamuzi waandishi wanawake wakipanda sana ameishia kwenye sema tunaitwa line editor. Kwa maana amekuwa mhariri wa makala, amekuwa msanifu wa kurasa kwa upande wa gazeti sasa ndio ameishia hapo sana. Ni nadra kumkuta mhariri wa habari ambaye ndio injini ya chombo cha habari mwanamke. Ni nadra kukuta mhariri mtendaji ambaye sasa ndio msimamizi wa lile gazeti, nimezungumzia kwa gazeti zaidi, mwanamke. Ni nadra kukuta Mwanamke mkurugenzi kwenye chombo cha habari. Lakini kadri siku zinavyoenda tunaona mabadiliko kwa sababu kumekuwa na programu nyingi za kutujengea uwezo, lakini na jitihada za taasisi mbalimbali kutufanya wanawake tupende, lakini pia tujiendeleze kitaaluma ili tunapopelekwa kwenye mizania isiwe ni kwa sababu ni mwanamke. Hapana, pelekwa kwenye mizania kwa sababu ya sifa zako, uzoefu wako, cheti chako kinazungumza na unajitosheleza kwenye nafasi husika.
Ni filosofi gani au falsafa gani inakuongoza wewe katika kusimamia watu wako na chombo chako?
Mimi huwa ninaamini katika haki. Yaani hiyo ndo naona inanisaidia na inanisaidia kiasi kwamba hata nikifanya maamuzi yakapigiwa kelele kiasi gani yale maamuzi, alimradi nilisimama kwenye haki, basi haina shida. Wewe utalaumu, utafanya nini, mwisho wa siku muda ni mwalimu mzuri na muda utaongea. Sasa unapokuwa kiongozi, kwanza lazima ukubali kuwa na ngozi ngumu, ukubali kusimamia kile unachokiamini, na kwa sababu ulikitenda kwa haki na kwa njia iliyo sahihi. Hakuna namna yoyote kwamba utasema basi nitakuwa kiongozi nitaridhisha kila mtu. Hakuna namna yoyote utakuwa kiongozi basi utakuwa mwema sana, haiwezi kutokea. Lazima utakuwa kiongozi ambaye kuna mahali utafinya, kuna mahali utalegeza, kuna mahali tutakwenda sambamba. Na mwisho wa siku ni ile nia ya jumla kwamba nia ni jambo liwe zuri.
Salome ni mtu wa namna gani kwa watu wanavyokuzungumzia na wewe mwenyewe ukijitazama?
Watu wanaponizungumzia ni ngumu, labda wewe unizungumzie sasa. Lakini nikijitazama mimi ni mtu ambaye nisiyekata tamaa kwa kweli. Mimi nasemaga nina plani A mpaka Z. Wewe unasema mimi na A B C D, mimi na A mpaka Z. Ikifeli hii nitajaribu hii, ikifeli hii nitajaribu hii. Kwamba sikubali kushindwa. Kwa nini nishindwe? Na nimejitahidi unasema kuwa na ule, sijui kwa Kiswahili sa flexibility, kwamba nina utayari muda wowote wa jambo. Wananizungumziaje misimamo?
Misimamo.
Salome ana misimamo. Lakini misimamo ni katika ile muktadha kwamba tumekubaliana A ni A, B ni B. Kwa nini wewe utaigeuza? Kwa nini wewe ufanye hiki ambacho hakitakiwi kufanya? Lazima ufanye.
Moja ya waandishi wa habari waandamizi ambao wanaangaliwa ama wanaangaziwa na wasichana ambao wanainukia kwa maana ya kama role model ama mtu ambaye wanatamani kufikia pale alipo na kufanya vizuri zaidi, wewe pia ni mojawapo. Kuna namna yoyote unawasaidia hili kundi la wasichana ama kama kuna ushauri unaweza ukawapa kwa namna ambao wanaweza wakafikia na wakawa wamenyooka, kwa sababu uandishi wa habari saizi una mambo mengi especially kwa wanawake?
Ninafanya hivyo sana kwa sababu naona ni jukumu langu kusaidia hawa mabinti. Tangu nikiwa mathalani Kilimanjaro, hata sijafikia level ya juu kiasi hiki, nilikuwa ninapokea waandishi wa habari wote, wanawake, wasichana na wavulana. Nikiwapokea nilikuwa najitahidi kwenda nao kuwakuza, kwa sababu ninajua njia nilopitia. Kwa hiyo ninataka na wengine wapite na wasipite wakati mwingine kwenye ugumu ambao mimi nimepitia, niwasaidie kurahisisha njia. Kwa hiyo nimekuwa nikiwamenta sana waandishi wa habari, na kuna nyakati nilijitahidi nikawa na grupu la waandishi wa habari tofauti tofauti nchi nzima, ninafanya kuwamenta, kuwaelekeza. Na namna nyingine ambayo ninaitumia ni kushare story yangu, kwamba usijione kwamba wewe hapo ulipofika ni mwisho.
Katika moja ya niliwahi kusikia katika moja ya mkutano mmoja tukiwa wote, mimi ni mdogo mdogo, kwa hiyo wewe ni moja ya watu ambao pia nawaangazia kama role model kwamba katika uandishi wa habari. Ukazungumza moja ya vitu ambavyo vinakukwaza ni ile kauli ya wanawake kwamba wanapendana. Yaani wanawake tumejaa chuki, hasadi na vitu kama hivyo. Yaani hatupendani. Unafikiri kwa nini kilikufanya, nini hasa kilipelekea uhisi hivyo kwamba wanawake huenda hatupendani?
Nilipachika jina kabisa nikasema kuna mfumo jike, kwamba tunalalamikia mfumo dume, kwamba mfumo dume unatuathiri nini na nini na nini. Kuna mfumo jike, watu hawausemi kwa sauti na watakaonipinga ni wengi, lakini nasema kwa sababu ni testi ya kile ambacho nimekiona. Ukiwa kiongozi ndio unaweza ukatesti kitu kama hicho. Tukiwa kwenye level moja unaweza usione kwamba sisi wote ni reporters. Kadi ninavyopanda nikawa juu, labda nikaja kukusimamia pale, ndo utakapoona. Na mfumo jike wetu ni mbaya zaidi kwa sababu unahusisha mdomo.
Unahusisha mdomo
kabisa. Mdomo unatunga chochote, yaani mtu anakaa na kudefine wewe, anatunga afu anasambaza kama upepo, anashirikiana na ule mfumo dume sasa kusambaza. Kwa hiyo unakuta kuna chuki, kuna hila na husuda Ambazo hazina sababu. Sasa nini kifanyike ni kwamba wanawake tufanye kazi kwa bidii. Hebu tuelekeze nguvu zetu, midomo yetu kwenye kazi zaidi, tulete matokeo chanya kuliko kuelekeza kumshusha mwanamke mwingine. Tusiwe na fikra kama hizo walizonazo wenzetu kwamba mwanamke akipata nafasi hii sio kwa uwezo wake, ni kwa sababu labda ana mahusiano na fulani, ni kwa sababu fulani anambeba. Tupimwe kwa uwezo wetu, kwa tunasema ni uzoefu wetu na vyeti vyetu, kwa sababu vyuo vipo ambavyo vimetufundisha na tukafanya vizuri.
Nataka kujua wakati ukipata fursa mbalimbali za nje na ndani ya nchi, mwajiri wako anakupa support ya kutosha?
Mimi binafsi nimepata support sana.
Ehe.
Nimepata hiyo bahati.
Maana unaweza kuomba sana ruhusa, unambia wewe mbona kama ruhusa zimezidi?
Mimi kwa kweli nimepata hiyo bahati, naishukuru sana kampuni ya The Guardian Limited sana. Na ambacho nimekifanya, nimehakikisha kile ambacho nimekipata sijaacha kushare. Nasema narudisha kwenye jamii yangu, sijaacha kurudisha kwenye jamii yangu.
Uko serious sana Salome, labda ndio maana watu wanaogopa kukuingia.
Inawezekana, lakini nimechagua tabasamu. Nimechagua tabasamu ili kuna nyakati kweli kipindi cha nikiwa na kuwa kwenye uandishi nilikuwa tu serious, nikagundua mwenyewe, niligundua nikasema hapa inawezekana that welcoming face haipo na lazima niweke hiyo welcoming face. Kwa hiyo nikajichange that smile every time ni muhimu sana ili hata hao nao wamenta, mfano unapokea wanafunzi wa field, mimi nawaambia nina sura hizi mbili, na sura ya kazi.
Ukabadilisha to smile
Nikikuvalia sura ya kazi unaweza ukakimbia, lakini kuvalia sura ya tabasamu tutacheka sana, lakini tutacheka endapo utakuwa umetekeleza vitu vyangu vizuri.
Kila kitu kinaenda vizuri,
Yes.
Kwa kumalizia, nini unamwambia mtoto wa kike ambaye anatamani kuingia kwenye tasnia ya uandishi wa habari?
Tasnia ya habari ni nzuri, mtoto wa kike. Usiogope kwa sababu ya kusikia maneno ya watu. Kazi yoyote ni ngumu, hamna kazi ambayo ni nyepesi. Usikate tamaa kama mtoto wa kike. Kimbiza ndoto zako kwa namna yoyote ile, alimradi ni halali. Halali kwa maana ya mbele ya Mungu, halali kwenye moyo wa moyo wako.
Mbele ya moyo wako.
Moyo wako ndio unaokushuhudia. Usiogope maneno kwamba eti fulani atasema nini, fulani ataniona nini, wananisema. Hapana, hivyo ni vitu ambavyo vinawarudisha nyuma mabinti wengi washindwe kuyaendea mafanikio yao. Lakini ambacho nawatia moyo mabinti wengi, usiache kufanya kazi kwa bidii na kuwekeza. Kwa jitume sana, tafuta sana, utajitengenezea msimamo wa kiuchumi, hutakuwa tegemezi. Na ukiingia kwenye uandishi wa habari, ishi kwenye maadili ya uandishi wa habari. Usikubali kutumia mwili wako, usikubali kutumia muonekano wako ndio ukutambulishe kwenye uandishi wa habari. Mimi nilichagua kazi ndio initambulishe, na nimejitahidi kwamba siku zote ukimtaja Salome mtaje kwa kazi, hayo mengine yatafuata. Na mimi ni binti mzuri, ni binti mrembo, lakini sikuchagua huo urembo unitambulishe.
Sana. Nikushukuru sana kwa muda wako, na kama kuna chochote cha kuongea kutoka kwa Salome.
Mimi nachowasihi mabinti, kwanza program mbalimbali wasiache kuzishiriki. Unakuwa unapokwenda kwenye mafunzo, yatumie mafunzo yale kubadilisha maisha yako binafsi na mtazamo wako mwenyewe. Usiende na mtizamo wenye msimamo. Ruhusu maarifa mengine yaingie kwako.
Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo siku ya leo. Nilikuwa hapa na Salome Kitomari, tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye, lakini pia uandishi wa habari, wanawake na tasnia kwa ujumla, na ametoa pia angalizo kwamba lazima sasa tuanze kujitambua na kujithamini na kujituma na kusoma sana, tulishe ubongo wetu kwa hali ya juu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako. Wewe kama mtoto wa kike unatuangalia hivi sasa na unatamani kuwa mwandishi wa habari, basi kazi ndio hiyo, umesikia kutoka kwa Salome Kitomari. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688 47 56 56. Pia unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show katika Instagram na YouTube vile vile. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.